Nashukuru Mungu sijawahi kuwa kwenye ugomvi na msanii mwenzangu yoyote. Sijawahi kuwa na sintofahamu yoyote na wasanii wenzangu. Sisi wote ni wasanii wa Tanzania. Tunafanya muziki huu wa Bongo Flava ambao tuna wish uende mbali zaidi au ukafanye vizuri zaidi duniani, na sisi kati ya nchi ambazo zikitajwa labda kwenye top 5 na Bongo Flava basi iko pale. Kwa hiyo ushirikiano ni kitu muhimu na ndio kitu pekee ambacho kitaweza kutufanya sisi tuende mbali zaidi. Yaani tukiwa wengi alafu tukawa wamoja inakuwa noma sana.
Yeah. Unafikiri labda siku moja itatokea collab ya Vanilla na D Voice, sababu karibu wenu ule umeshtua watu wengi sana, hawakuamini kile ambacho kimetokea pale.
Ya, itakapotokea kwamba kuna kazi ambayo uzuri mimi nikifanya wimbo kama ninatamani kufanya collaboration na msanii yoyote, mimi huwa napeleka ombi langu. Kinachobaki sasa ni msanii mwenyewe ambaye nataka ashiriki kwenye nyimbo yangu. Kwa hiyo uongozi wangu, lebo ya Kings haina mipaka katika ufanyaji wa kazi. Lengo kubwa ni kwamba utengeneze mziki mzuri, product iliyo bora ambayo ina maadili safi kabisa, swadakta, watu kwa ajili ya kusikiliza na wakaenjoy. Yeah.
Hatimaye Kings Music tumepata au Kings tumepata sehemu ambayo tunaweza tukifikisha malalamiko yetu. Tuna media yetu sasa hivi au vipi bana, Crown FM, na bosi ambaye anaiown ile radio ni bosi wenu pia kwenye lebo yenu ambayo ni Kings Music Ali Kiba. Unahisi pengine labda yale malalamiko ya kwamba nyimbo za Kings hazipigwi media fulani na media fulani yatakwisha sasa hivi kabisa?
Kwanza kama alivyosema, hiyo haiko kwa ajili ya Kings, ni media kwa ajili ya watu wote. Iko kwa ajili ya wasanii, ipo kwa ajili ya wafanyabiashara, iko kwa ajili ya wajasiriamali, yaani ni ya kila mmoja. Kwa hiyo kila mtu atapata nafasi kwa wakati ambao anastahili kupata nafasi. Kila media pia ina mienendo yake katika uongozi. Kwa hiyo mienendo ambayo tumeisikia hapo ni media ya kila mtu. Kwa hiyo kila mtu atasikika kwa nafasi yake kulingana na namna gani ambavyo anastahili kusikika. Yeah.
Hili swali nimemuuliza Atomy Flavour kanikimbia kimbia, na wewe naomba tumalize na nikuulize pia. Kwa upande wa promotion na competition ya music, hizi label mbili Kings na WCB inajulikana na inafahamika. Kuna upande wa media, WCB ilikuwa ishatangulia sasa tayari una ofisi ya Safi FM na Safi TV. Kings pia mna media yenu Crown FM. Unafikiri kuna upande wa promotion tunaojua huu upande wa media pia competition itakuwaje?
Mambo ya media wao watajua, mimi sijui vitu vingi sana kuhusu media. Mimi niko katika muziki, kwa hiyo swala la media lina wataalamu, ndio maana kuna watu wamesomea hivyo vitu na kuna watu pia wana talanta hiyo katika uendeshaji wa media. Kwa hiyo wao sasa, mimi huko si mtashi sana.
Sema hili swali umenijibu kisiasa sana mzee wangu.
Hapana, hivyo ndivyo ukweli ulivyo. Yeah.
Tuendelee basi kuisambaza bodi, watu wengine walifikia hilo bodi.
Yeah, sure. Body kama kawaida. Nadhani leo imefikisha wiki ya pili kamili, yani kwamba siku ya 14. Bado tunaendelea kupush, ndio kwanza sijamaliza. Kikubwa pia nime announce challenge ambayo itakuwa ni ya waimbaji ambao wataweza kufanya live wimbo wa Badi au wa Sijazoea, nyimbo mbili ambazo zimefuatana, Sijazoea mwezi wa kwanza na Badi hii mwezi wa pili. Kwa hiyo msanii yoyote ambaye anaweza akawa ana uwezo wa kufanya nyimbo yoyote ambayo ni Bodi au Sijazoea na watu wakapenda kwa instrument yoyote, mimi nitaandika nyimbo mbili kwa ajili ya hao wasanii wawili ambao nita arrange pia session na producer na itafanyika, na kwa nafasi yangu nitajitahidi kupush kazi ambazo zitapatikana za hao wasanii wawili. Kwa hiyo challenge iko on kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo ni swala tu la kuendelea kupromote kazi pia na kupush, kwa sababu kuna wasanii wengi sana ambao wanatamani hata pia wapate tu ile spotlight ambayo pengine sisi tumebahatika kuipata japo kidogo, lakini naamini kwa namna moja au nyingine inaweza ikamsaidia mtu ambaye yuko huko na yeye bado anajitafuta na anapambana kama sisi. Kwa hiyo nawakaribisha sana waimbaji wote ambao watakuwa willing kufanya na kuona kwamba wanaweza wakafanya kitu kizuri na tukapata kitu kizuri kwa pamoja. Karibuni sana.
Tisha sana mzee wangu Vanilly. Bana uvaaji vipi huu? Nani kahusika bana? Musa rangi rangi fulani.
Hii inaitwa Chapkwa.
Inaitwa?
Chapkwa.
Basi bana. Haya.
Bongo, nyumbani kwanza.